Mimi ndio mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini, yani Nyasa, kwa maana mikoa mitano: mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa. Hiyo ni mikoa mitano yenye majimbo 31. Mimi sasa ndio mmenipeleka front kukiongoza chama. Msihofu, chama kiko kwenye mikono salama kabisa. Mbeya, mliponiita rais wa Mbeya ilikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa kazi tulizofanya kwa pamoja, na kwa maana hiyo kwa pamoja hata kanda ya Nyasa inaenda kusimama. Mpaka ndugu zangu wengine wameanza kunitania, wanasema sasa wewe sio rais wa Mbeya, ni rais wa Nyasa. Na mimi nawaambia itakuwa hivyo kama tutapata wabunge wa kutosha katika maeneo haya ya Nyasa. Hiyo ndio itanoga, sio jina tu. Peoples, ndugu zangu, chama chetu kimepitia madhila makubwa sana katika miaka ya katikati baada ya Magufuli kuingia mwaka 2015, tukajua kwamba ataingia na kuweka mkazo kwenye maendeleo ya wananchi na nchi. Lakini kwa bahati mbaya sana, kiapo chake cha kwanza kujiapiza ilikuwa kusema kwamba atahakikisha Chadema inakufa na haifiki 2020. Baada ya hapo yakafuata mateso makubwa sana kwetu, kuanzia viongozi mpaka wanachama. Kina Lissu walipigwa risasi, kina Ben Saanane walipotezwa, kina Sugu tukafungwa. Mimi nilifungwa na baadhi yenu hapa mlikuja pale gereza la Rwanda kunitembelea na mlinitia moyo sana mliponiambia kwamba mheshimiwa, usikonde, wewe sio kibaka, wewe ni mfungwa wa kisiasa. Nikasema hey, kama Mandela imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Alikuja mzee wangu Mwandosya, Mark Mwandosya, profesa wa ukweli, kunitembelea jela. Katika siku nilizotoa machozi jela ni ile siku. Nakumbuka nilitoa machozi kama siku mbili. Lakini ile siku nimekaa naambiwa tena, ilikuwa muda wa kufungiwa. Unajua jela unafungiwa saa 9, jua kama hilo hapo mzee ndani, usione jua. Sasa muda wa kufungiwa unafika, naambiwa usiingie kule ndani, kuna mgeni anataka kukuona. Sema mbona mimi hapa bana, kuna mgeni. Nimesimama hivi naona mvinje unaingia pale Mwandosya, mtu kaenda hewani, Nyakyusa chief kabisa. Wakati wa mazungumzo akaniambia, Sugu, wewe ndio mbunge wetu, komaa. Akarudia ile akasema, wewe sio kibaka, wewe ni mwanasiasa. Na akasema sisi wasomi, kwa maana yeye, sisi wasomi tukitaka kuongeza tunaongeza, labda ulikuwa sekondari unaongeza high school, unaongeza degree, unakuja masters, unakuja PhD na kadhalika. Lakini wanasiasa hasa wale ambao wanapambania haki za watu, jela ni mojawapo ya sifa, kama walivyopita kina Mandela, alivyopita Nyerere mwenyewe. Ndio maana hatuogopi, kwa sababu sio hii mambo ya kukamatana kamatana ijaanza leo. Hata Nyerere alikamatwa tena na DC akatiwa ndani enzi hizo. Ni bahati mbaya tu walipochukua nchi CCM hawakuziondoa zile sheria kandamizi za DC kufunga watu, mkuu wa mkoa kufunga watu, hawakuziondoa kwa sababu waliona zina faida, wakabaki nazo, ndio wanatufunga nazo na sisi mpaka leo. Na ndio maana huwa tunasema tunataka ukombozi wa pili, kwa sababu CCM walileta uhuru wa bendera, wakabakiza sheria kandamizi zinazowasaidia zote, wakabaki nazo. Sisi wakatuachia uhuru wa bendera, lakini sisi Chadema tunasema sasa tunataka kuleta uhuru wa pili, uhuru ambao utaambatana na uhuru wa kiuchumi kwa kila Mtanzania Kuondokana na maisha magumu ambayo CCM wameshindwa kutuondolea kwa miaka 60 toka uhuru wametawala nchi hii. Peoples, tunataka twende tukae na serikali ambayo ina mipango ya miaka 50, miaka 100, sio serikali ya CCM ambayo kila rais akiingia ana wake.
Inamkata sana kichwa. Zoom.
Kikwete anakuja anasema Watanzania sasa hivi mpango mzima ni gesi, tutaenda kuchimba gesi Mtwara, alafu umeme utakuwa kila nyumba mpaka vijijini. Anakuja Magufuli anasema hakuna cha gesi, tunaenda kuchimba bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunasema mbona shuleni tunakumbuka walikuwa wanasema kwamba tabia nchi, ukame, si maji yanakauka itakuwaje? Wanasema hivyo hivyo. Kwa nini? Watu wa CCM kila anayeingia madarakani anaangalia mradi gani una channel ya kupiga hela. Akiona kwamba mradi huu mpango wake ulishakamilika, hii gesi Jakaya alishamaliza kila kitu, mimi hapa sioni nitapitaje, naye anaanzisha mradi wake ili wapige. Sio kwa mapenzi ya nchi, sio kwa mapenzi ya Watanzania. Ndugu zangu, wanaanzisha miradi ili wapige hela. Kila mtu anakuja na mipango yake. Huyu anakuja anasema tunataka demokrasia. Anakuja Magufuli anasema sitaki demokrasia, nataka kufunga kila mtu. Mimi kama walinifunga kimzaa kabisa. Yaani umekaa tu mbunge mzima unapigiwa simu na RCO. Alo, mheshimiwa, unajua tunakupenda sana. Polisi mnanipenda? Haya sawa, ehe. Kunani? Tulikuwa tunakuhitaji hapa kidogo, kuna maongezi. Maongezi mimi Chadema na polisi jamani, enzi ambayo mnasema mnataka chama chetu kife. Uje tu kidogo. Naweza makamanda vipi twendeni? Nasema twende tu. Tunaenda pale, RCO anaambia bwana samahani, maongezi kutoka juu wamesema tu twende tukamsalimia hakimu mahakamani. Kivipi? Twende tu tutajua huko, sidhani kama mambo yatakuwa mabaya. Unafika mahakamani kizimbani. Kizimbani unasomewa shtaka, umemtukana rais, hakuna dhamana. Ni kwamba sio kwa nini hamna dhamana? Oh, unajua umemtukana rais, watu wamekasirika sana. Kwa hiyo tukikuacha ukienda kule nje watu watakuua wewe. Sugu. Mimi nabaki nasema people, nabaki nasema hawa wanasema mimi nikitoka wataniua. Wakati wamenipigia leo simu asubuhi nije hapa. Wakati jana usiku mimi mpaka saa 10 usiku nilikuwa step up nagonga konyagi. Sasa mbona mle ndani ya klabu hakuna mtu aliyeninyoshea hata kidole? Watu wote aminia mwana aminia, aminia mwana aminia. Sasa hii tena ya kwamba nitauawa inatokea wapi? Wakanifunga gerezani, wakampiga risasi Lissu, wakamfunga Mbowe, wakamfunga Lema, wakamfunga kila mtu kwa sababu tu wanaiogopa Chadema na wanataka Chadema ife kufikia 2020. Sasa hao watu tatizo lao wanadhani kwamba wanapotushambulia sisi ambao tunapambania nchi, wanafikiri madhara yanaishia kwetu, lakini matokeo yake wanaleta madhara mpaka kwa familia zetu. Mimi bila madhara ya udikteta wa Magufuli, pengine mamangu Mama Mwinyi angekuwepo mpaka leo, lakini nimefungwa ndani, nimekaa miezi 6. Baada ya mwezi mmoja niko ndani, wanakuja ndugu zangu, mke wangu na ndugu zangu na ndugu na jamaa, na wauliza Mama Mwinyi yuko wapi? Wanasema unajua mama akija huku pesa zinapanda sana, tumeamua kumzuia asiwe anakuja. Aingia kliniki, lakini unasema pengine kwa sababu mle ndani saa nyingine hujui kinachoendelea nje. Kumbe ukweli ni kwamba mama yangu alishindwa kuvumilia. Alisema huyu mwanangu Jose ameuza mitumba Mwanjelwa, amepiga mziki wa hip hop, amepiga mpaka na wahuni walioko Marekani. Sijawahi kusikia ameenda hata polisi, kituo kidogo cha polisi. Leo hii amekuwa mbunge, anawezaje kufungwa gerezani? Mama yangu ile hali ya kukubali. Matokeo yake mwezi wa kwanza mimi nimekaa ndani, mwezi wa pili mamangu akaanza kuumwa. Mimi nagaragara mle ndani Rwanda, mamangu anagaragara pale hospitali ya rufaa mpaka anakuja kutoka, ndio najua kwamba mama alikuwa amelazwa, namtoa pale nampeleka Muhimbili. Baada kama miezi miwili mama anang'oa.
Alafu mnataka tuitetee serikali ya Chama cha Mapinduzi hii? Mnaweza utani? Hawa ni wauaji. Na kwa bahati mbaya sana, tulimshukuru Mungu kwa aliyotenda kutuondoa katika yale mazingira ya kutekana, kufanya nini. Lakini bahati mbaya sana, imani tuliyokuwa nayo kwa awamu hii ya Rais Samia inaanza kututoka, au niseme imesha kutoka, kwa sababu vitendo vya watu kutekwa vimejirudia na taarifa zake tunazipata kila siku, na kutumia huu mkutano wa Ipinda. Mimi Joseph Mbilinyi kama mwenyekiti wa Chadema Nyasa nasema tunakemea hivi vitendo vya utekaji vilivyorudi, na sisi kama Nyasa hatutakubali, tutajitetea kwa namna tunavyojua, ikibidi kama Wakenya walivyofanya, na sisi tutajitetea kwa kutumia nguvu ya umma. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo unasema tutafute maendeleo tulime, lakini sina uhakika anayegonga mlango ni mhalifu au ni mlinda amani, ni polisi au ni jambazi. Hii haitawezekana. Yalitokea wakati wa Magufuli, yanaanza kurudi sasa hivi, tunayakemea. Mfano juzi tu wamemteka huyu kijana tumemwona kwenye mitandao, anaitwa Sativa, wamemteka Dar es Salaam, wakadhani wamemuua. Ametoka amejieleza kilichomkuta, dunia nzima imesoma. Anasema kwamba alikamatwa na polisi, polisi wakampeleka kituo cha, wakampeleka polisi Oysterbay, wakamtoa hapo wakampeleka sio wapi, wakamtoa hapo wakampeleka hapo, wakaenda kumtupa Katavi. Kijana amesema badala wamuulize yule kijana polisi kwa uchunguzi zaidi, polisi wanatoka wanasema tunawasaka waliomteka huyu kijana na tunawahakikishia tutampata. Acheni udwanzi, acheni udwanzi. Hii ni sababu nyingine ya kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Wajibu wa serikali ni pamoja na kulinda uhai wa raia wake, usalama wa raia wake, amani ya raia wake. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kulinda uhai wa raia wake, hatuna sababu nyingine ya kuondoa madarakani kama hiyo, ndugu yangu. Ukiacha sababu lukuki, hatutaki kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu tunachukia kwa rangi ya bendera zao. Wengine ni rafiki zetu, tunawajua wako CCM. Kama nimetoka hapa kusema Mwandosya alikuja kumtembelea jela, si ni CCM wewe? Ni mtu mbaya. Kwa hiyo hatugombani na CCM as individuals, tunagombana na CCM kama mfumo. Wamejitengenezea mfumo ambao hautendi haki kwa nchi hii, haulindi maslahi ya nchi hii, na sio tu kwamba wanaiba mali ya umma, sasa hivi wanauza mali za umma ili wapate hela, sio kusubiri hela hiyo aibe. Na mwisho, haki ya Mungu nawaambia mama yangu, watakuja kuuza mpaka Ipinda tusipokuwa makini, tusiponyanyuka, kwa sababu CCM hawatosheki. CCM hawatosheki, hao watu wa serikali ya CCM hawatosheki katika wizi. Angalia ripoti za CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kila mwaka ripoti yake ina wizi wa kupindukia wa watu wa Chama cha Mapinduzi. Peoples, tuendelee. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, kila wizara ina wizi. Ujenzi, wizi. Kilimo, wizi. Mbolea ruzuku sijui imefanya nini? Uende mambo ya ndani, wizara ya mambo ya ndani, CCM ni noma. Wanaiba mpaka hela za wizara ya mambo ya ndani, wizara ambayo ndio ya polisi. Hawaogopi hata polisi wa jamaa, wanaiba hela za polisi. Wanaiba hela za polisi, ambapo hao polisi wetu hao baada ya kuona rumba kali CCM, serikali ya CCM haiwaangalii, wenyewe wakajiongeza, wakajianzishia mfuko wao kwa ajili ya kufa na kuzikana. Yaani wewe polisi uko Mtwara, umekufa huko Liwale, kwenu Kyela, basi zile fedha zichukuliwe zitumike kufariji familia na kukuleta kwenu kuzikwa. Kwenye mahesabu ya CAG, ripoti ya CAG, serikali ya Chama cha Mapinduzi wamepiga mpaka hela za polisi kwa dayateki. Mpaka hela za polisi wanapiga. Polisi wanapiga hela za polisi mpaka za uniform.
Hata polisi wetu ndugu zangu. Sasa hawa ni watu wa kuwachekea, wizi mwanzo mwisho. Angalia kila halmashauri, kila halmashauri ni wizi. Pale Mbeya mpaka rais alilia. Rais alisema Mbeya kwamba watu wa halmashauri Mbeya wamejitengenezea mfumo wao wa kukusanya mapato na wamekusanya kwa pembeni zaidi ya milioni 450. Na CCM akwambia milioni 450, ujue B hiyo. Ujue hiyo ni B hiyo. Zaidi ya milioni 450 watu wamekula. Nenda kwenye mfuko, kwenye halmashauri zetu. Kuna sheria inataka kila halmashauri itoe 10% ya pato la ndani kwenda kusaidia mikopo ya maendeleo kwa kina mama, vijana na sasa walemavu. Vijana mko hapo Ipinda, nyosha mkono juu uliyepata mkopo hapa, uje nikuongezee. Uje na vithibitisho, sio uje tu kwa sababu utachukua mpunga. Hebu nionyeshe. Kina mama mko hapa, nionyeshe. Nyosha mkono, mama gani ameshachukua mkopo wa maendeleo kutoka halmashauri Kyela? Lakini ukienda kwenye makabrasha ukawauliza kwamba ehe, halmashauri ya Kyela mwaka jana mlitoa shilingi ngapi za mkopo, watakwambia milioni 280, milioni 110 zilienda Ipinda. Kwenye makaratasi mpunga umetoka, lakini nyinyi haujawafikia. Alafu nyinyi mnacheka tu na CCM wakati sisi tunaenda jela kwa ajili yenu ili kuondoa CCM madarakani. Tulichagua kwenda jela kuliko kupewa hela. Katika watu ambao walipewa dau kubwa na CCM ya Magufuli ni Sugu. Mpunga ambao wauelezee, unaambia na uwaziri juu. Nikamwambia jamani, mnanipa uwaziri mimi form 4. Hivyo hivyo, mbona ulipokuwa waziri Kivuli ulifanya vizuri? Kwanza nini na nini? Ya jamaa bwana hawa. Nikawaambia hivi, sikilizeni nyinyi. Mimi nilikuwa nauza mitumba ya kulenga. Ndoto yangu ilikuwa kufungua balo. Nikaingia kwenye muziki. Ndoto yangu ikawa kufika Dar. Lakini nikapitiliza balo na kwenye muziki nikapitiliza Dar, nikajikuta niko New York Marekani napiga maisha. Alafu unataka kuja kunibabaisha na hela za madafu hizi. Siwezi, heshima aliyonipa wana Mbeya haina thamani ya fedha ya kufananisha, na nitakufa na hilo. Hakuna fedha ya kununua Sugu. Kama fedha mimi napambana mwenyewe, natafuta mwenyewe. Kwanza mimi nataka fedha nini? Mimi nataka fedha ya kuishi tu. Watoto wasome, nile bata kidogo, kiti moto nusu kidogo, na ndizi za mganga. Nataka vitu vya basic, vitu vya kawaida. Sasa wewe angalia mawaziri wa CCM sasa hivi. Wewe waziri mtoto wa mkulima, mshamba tu umetoka kwenu huko sio wapi? Umegombea ubunge, wananchi wamekuamini, umekuwa mbunge kwa sababu ya katiba hii nataka msijui waziri lazima awe mbunge, na umefika Dodoma umekuwa mbunge na wewe unaenda kupiga dili, unaiba dola milioni 700, sijui dola milioni sa nini? Matokeo yake wanaiba hela ambazo, yaani mtu anaiba hela hataki mke wake ajue kama hizo hela zipo, hataki watoto wake wajue, anaenda kuzificha sehemu Ulaya. Matokeo yake akikaa kwenye sebule, akimuona Sugu tu kwenye TV anashtuka. Sugu anataka kunichana nini? Matokeo yake anakufa kwenye kochi wakati anaangalia TV. Sisi hatujui hela zetu wameficha wapi, hela zinapotea huko kwa wazungu, sijui Dubai, sijui wapi. Wakati hizo hela wanazoiba wangejenga viwanda hapa, tungeajiri vijana angalau, na sio ujinga wanaofanya kuiba hela na kwenda kuzificha, kuiba hela ambazo hawana matumizi nazo kabisa. Peoples, shida ya serikali CCM wanakusanya kodi kwetu, hela zikifika huko wanaiba, wakimaliza hizo wanakopa. Sasa hivi deni la taifa liko juu sana, kila siku wanakopa. Badala ya kukopa walete hizo fedha zilete maendeleo, zizalishe ajira na kadhalika. Wao wanakopa hela wanazileta hapa, alafu wanazipiga tena, wanaenda kujenga majumba ya kifahari Mbweni, sijui wanaenda Masaki. Tunasikia sasa hivi wananunua majumba maapartment sijui South Africa, Cape Town, wananunua maapartment Dubai. Watanzania, serikali ya CCM hapo ndipo walivyotufikisha.
Alafu sisi tunakaa tunawachekea tu, tunabaki kuangalia kwenye mitandao watu vijana wa Kenya wanafanya yao, tunabaki Kenya kidogo kidole chake, bwana, Kenya, Kenya noma. Kenya noma. Wana maamuzi, wananchi wana maamuzi, wakiona wabunge wanaleta ujinga, wanachukua maamuzi. Sio sisi tumekaa tu hapa. Kila Mtanzania kati yetu hapa anadaiwa kwa deni, kwa mikopo ambayo serikali ya CCM inachukua. Kila Mtanzania anadaiwa, lakini wanaofaidika hawavuki 1000. Mimi nakwambieni, hawavuki 1000. Wengine wote tuliobaki shida. Lakini sasa hivi nimekuwa mfanyabiashara, najionea mwenyewe kodi, sijui VAT, sijui income tax, sijui tozo, sijui za nini, sijui hela ya takataka, tozo halmashauri. Hapo bado hawajaja na michango ya mwenge kudadeki hao CCM hao. Biashara haziwezi kukua, na biashara zisipokuwa haziwezi kuajiri. Tunaenda mkaichagua serikali ya Chadema ambayo itaweka misingi kwa wafanyabiashara, biashara zitakuwa. Leo nikija hapa nikikuta ndugu yangu pale ana duka ameajiri watu wawili, nikija baada ya miaka mitatu kwa sababu ya misingi mizuri ya biashara nakuta ana duka kubwa la jumla, kutoka watu watatu ameajiri watu 10 mpaka 15. Hivyo ndivyo wanavyopunguza tatizo la ajira kutoka chini kwenda juu, na sio kutoka juu kwenda chini. Wao wamekalia anasa tu, magari ya kifahari, wanatembelea magari ya milioni 500, watoto wa maskini wanatembelea gari ya milioni 500. Unaenda nalo wapi? Wewe waziri wa kilimo, V8 la milioni 500 la nini? Kama mimi nakuwa rais, kama Chadema tunachukua nchi, serikali ya Chadema haiwezi kuvumilia hivyo vitu vya kidogo vidogo vidogo vya kijinga. Wewe waziri wa kilimo, tutakupa pika kudago kibili, uweke na mfuko wa kunyolea huko nyuma ukaonyeshe wakulima. Wewe waziri wa ujenzi, unaenda ukagua barabara na V8 wa milioni 500 ya nini? Tutakupa D4D. Tutakupa D4D double cabin fresh kabisa, Hilux ina AC, weka huko nyuma space, weka mfuko wa cement ukaonyeshe, ukawatie moyo makandarasi wanaojenga huko, na sio kumpa V8 kila mtu. Hizo fedha za V8 sijui za nini, tunatakiwa ziende zikamalizie, zikafanye miradi mbalimbali ya maendeleo. Tuachane na CCM wapenda anasa. Serikali kubwa, mawaziri wengi. Marekani, nchi ya Marekani yenye watu zaidi ya milioni 350 kwa idadi, kwa mujibu wa katiba yao mawaziri hawaruhusiwi kuwa zaidi ya 13. Yaani wewe rais hata uwe nani, mawaziri 13, manaibu sijui na nini, hawavuki 20. Sisi nchi hii yenye njaa, watu milioni 60, tuna njaa, kila kitu tunategemea misaada. Angalia baraza la mawaziri, mawaziri tu peke yake 30, manaibu sijui wanakuja 50, ukija wakuu wa mikoa sijui wangapi, ukija ma DC sijui wangapi, na hao wote wanatumia magari ya kifahari yanayoitwa ma V8. Sisi chini ya Chadema hao viongozi wote wape magari ya kazi. Kama kiongozi anataka V8 akakosa. CCM anapenda anasa. Tulimkemea Magufuli kwa kujifungia ndani, tukamwambia anatakiwa atoke akakutane na wenzake huko duniani wazungumze mambo ya dunia, akawa hataki, alikuwa anaogopa kupinduliwa nadhani. Magufuli mwambia, mzee, umealikwa UN huko, unatakiwa ukahutubie na Chadema je? Nao naenda nao. Ambia wao wanabaki. Niache Chadema huko, sikubali. Alikuwa hataki kabisa hicho kitu. Kwa hakutaka kwenda nje, tukamwambia aende nje kwa sababu ni afya kwa kiongozi kwenda nje kukutana na dunia. Lakini sio haya tunayoona sasa hivi ya rais kwenda ziara za nje ya nchi akiambatana na watu 100, watu 200, watu 80, watu 60. Rais unakwenda kuonana sijui ziara za kimataifa, nenda na watu 10, 15, wasizidi hata 20, watakusaidia na inatosha. Sasa wewe unaenda na kila mtu, na hii ipo toka wakati wa Kikwete, nikiwa mbunge wakati ule. Siku moja nimeenda China kama mbunge, tumeenda China. Sasa tumefanya kazi zetu, baadaye mnatembezwa katika maeneo Ya hiyo nchi kama wageni. Tukaingia sehemu fulani, kuna duka la chai, kuna chai za aina mbalimbali hapo. Kuingia pale akaja bwana mdogo mmoja. Shikamoo brother Sugu. Unaongea Kiswahili? Mimi Mtanzania. Umetokea wapi? Nimetoka Dar es Salaam, mimi niko pale ofisi ya mkuu wa mkoa, niko kwenye ziara ya waziri mkuu. Tumekuja China. Kwa hiyo wewe nani? Mimi nipo tu. Nimekaa ofisini nikaambiwa na wewe umo, basi nimebeba madeni yangu na mimi nimekuja, niko tu ndio niko. Yaani mtu yuko mpaka China hajui hata ameenda kufanya nini. Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaosema inapenda anasa. Wakati umefika sasa tuwaondoe madarakani, kwa sababu haiwezekani rais usafiri na watu 100, 200 kwenda nje ya nchi, watu 15 wasizidi 20, kama wataalamu na washauri na walinzi na kila kitu. Hiyo inatosha kabisa ndugu zangu. People, muda hautoshi, mambo ni mengi sana. Ni wasi sana. Tunakwenda kwenye chaguzi. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa mapema sana mwaka huu, na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Tujiandae ndugu zangu wa Ipinda. Dhamira yetu ni kwamba kuhakikisha hatuachi pengo kwenye kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa. Popote ambapo kuna nafasi ya kugombea, lazima tusimamishe mtu wa kugombea. Wewe mwana Ipinda uliyekuwepo hapa, hata kama ulikuwa hujawaza, hebu kajitafakari kwenye mtaa wako. Ukiona kama kuna mapungufu, basi nyanyuka, simama ukauongoze huo mtaa. Sisi tutakuja kukusapoti kama chama kwa namna yoyote ile, ili kuhakikisha kwamba Ipinda inakuwa ni sehemu ya ukombozi wa taifa hili, ndugu zangu. Na katika hili ni wasihi sana watumishi hawa wawili wa serikali, walimu na polisi. Walimu mnakuwa mnatulilia sana, tukiwa bungeni message nyingi sana, mnalia sana vikokotoo, tusemeeni, sijui bila nyinyi hatuwezi nini. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi, wakipewa ile kofia ya tume ya uchaguzi na ile t-shirt ya tume ya uchaguzi, wanajiona kama naomi tume ya uchaguzi ikufana ovyo kabisa. Kwa hiyo walimu, najua mko hapa, safari hii mkanyanyuke na umma, mkanyanyuke na umma. Walimu mko hapa, mkakatae kutumika na Chama cha Mapinduzi kwa sababu hawajawahi kuwatendea lililo jema. Wamewaingilia hata ile CWT mlioanzisha Chama cha Walimu Tanzania, bagala bagala sasa hivi hakina tena malengo yale yaliyoanzishwa, kwa sababu serikali ilipoona kwamba CWT inaenda kuwa na nguvu, inaenda kusimamia maslahi vizuri ya walimu, ikaamua kuwaingilia na kuwavuruga mle ndani. Lakini pia kuna ndugu zetu polisi, polisi hawa ambao ni ndugu zetu, wengine wamepanga kwenye nyumba zetu, wengine wameoa dada zetu, wengine tumeoa dada zao, wengine polisi. Ndugu zangu, hali ni mbaya sana. Mmeona nyie kwanza tulivyokimbizana wakati wa Magufuli, nyinyi mlikuwa mnachoka kuliko sisi, kwa sababu nyinyi mkinikimbiza mimi nikipotea, hamjui nilikokwenda, nimezama ndani, nimetoka mlango wa pili, wewe unasimama getini pale siku tatu unanisubiri. Nani aliyeteseka? Mimi nimeshasepa naendelea na maisha yangu, wewe unakaa getini unanisubiri. Hayo maisha ifike mwisho polisi. Kweli kama polisi wa Mbeya ile 2015, 2015, 2010, polisi wa Mbeya tulikuwa nao mzuka kabisa. Wakienda wakikuta foleni, wanawaambia wananchi kwamba jamani, mkae mistari miwili miwili, hakikisheni mistari miwili miwili. Vijana wanapata elimu ya uraia kutoka kwa polisi, wanajawa na imani tele. Tukabutua Mbeya 2010, tukabutua 2015, tukabutua 2020, lakini wakatuotea Magufuli, baadaye kuja na polisi akaja na vifaru, tukarudi nyuma. Safari hii mjini wanasema watatusagia barabarani kama watakuja na vifaru. Lazima kieleweke Mbeya, lazima kieleweke tena ndugu zangu. Haya yote hayatawezekana, haya yote hayatawezekana bila katiba mpya. Tuendelee kukomaa, msiulize lini. Kuna watu wanasema sasa Chadema mlisema kwamba hamtashiriki uchaguzi, sasa mbona mnatuambia? Of course lazima Na hata kama itafika wakati wakagoma kuleta katiba mpya, wakagoma kuleta tume, hiyo pia inatakiwa iwe sababu nyingine ya kukomana CCM hata kuingia barabarani kuhakikisha kwamba wanachomoka, ili mpate serikali ambayo itaenda kusimamia katiba inayotakiwa na wananchi. Tuondoe mambo ya kidwanzi au mjue mtu sijui katoka wapi huko, unaambiwa huyu ndio kiongozi wenu Kyela, cheo gani mkuu wa wilaya, anaitwa nani, katoka wapi, sijui katoka Tandahimba huko, sijui wapi, hajui hata chikichi ni nini, hajui kokoa ni nini, hajui hata ukiongea naye lugha ya hapa haelewi. Tunasema kama viongozi hawa ni lazima wawepo, mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, kama ni lazima wawepo, basi nao twende kwa debe kwenye kura, wakachaguliwe kwenye sanduku la kura na sio kuletewa na mtu mmoja kwa ajili ya kulinda maslahi yake. Ndugu zangu, asanteni sana wana Kyela, asanteni sana Wanaipinda, nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Naambiwa hapa kwamba CCM wanagawa pikipiki na baskeli nyingi sana. Wanatoa wapi hizo hela? Hizo hela ni za wananchi, sio? Nyie masela, pikipiki za CCM zikikalia vibaya pita nayo. Sawa sawa. Kwa sababu hizo ni silaha za vita, sio? Ikikaa vibaya pikipiki ya CCM ambayo imeletwa kwa nia ovu ya kuendelea kuwabakiza serikali ovu ya CCM madarakani, pita nayo mwanangu. Pita nayo. Nituka nayo upande wa pili, sikule mawe. Uza hela ndio nunua bendera. Ueneze chama. People. Nasikia kuna makambi ya vijana wa CCM. Makambi ya vijana wa CCM. Hata pale Mbeya mjini tumesikia hapo, tunawalia timing tu. Tutakachowafanya watafunga maturubai wazazi wao huko nyumbani kwao. Wazazi wao wajiandae kufunga maturubai, kwa sababu sisi hatutakubali eti tunaona kabisa watu wamekaa kule wanafanya wanafundisha gangi badachi.